Na mimi nashangaa kwa mitandao, watu wanajitokeza wanasema mimi nitakaa na Sky. Yaani watu wameanza kugawana watoto wangu jameni, wameanza kugawana watoto wangu. Mama hayuko, sasa mnataka kuninyang'anya watoto. Nafurahi ni kwa maana ya Betty Bayo alifanya cooperating iwe very easy. Alikuwa ananipigia simu, ananiambia Kanyari kuja. Hata mtoto akigonjeka ananiambia kuja, mtoto ni mgonjwa. Mtoto akienda hiyo shule alienda ambaye ni very expensive, yeye ndiye alinipigia simu akaniambia, wewe peleka mtoto shule nyingine ambayo iko juu kidogo. Nikamwambia ni sawa mama, hakuna shida. Nilikuwa namuita mama na yeye alikuwa ananiita baba Sky, lakini nilikuwa naangalia mipaka yangu, maana nilikuwa najua ya kwamba kwa sasa sio mke wangu, ni mke wa Tasha. Lakini siwezi acha watoto wangu ati kwa sababu mke wangu ameolewa. No, siwezi kuacha Sky, I rather die. Siwezi kuacha Dani, I rather die kwa sababu ya watu. Siwezi kumwacha. I can't. Hakuna siku nitaacha watoto wangu. Kazi ambaye nafanya, bidii ambaye ninaweka ni kwa ajili ya Sky na Dani. Hakuna siku nitawaacha. Na hakuna siku ambaye nitasema Tash asikuja kusalimia Sky na Dani. Ameruhusiwa. Ameruhusiwa kabisa. Na Tash is my friend. Na aheshimiwe. Everybody, you have to respect that man. Amekaa na mama ya watoto wangu na amekaa na watu wawili. Hata kama pengine labda hakuwa anafanya mambo makubwa, lakini alikuwa anawafanya guideline. Si mara moja nimeona Tash akiambia Dani, stop that, don't do that. Mimi sijui kukemea mtu. Sijui kukemea, mimi sijui. Mimi hata mtoto wangu Sky, nilikuwa na Sky jana. Sky jana akaniambia dadi utatuweza. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Dani anatakaga anakemewa na anaambiwa makosa yake. Nikamwambia wewe sina hiyo kipawa. Lakini niliona Tash siku moja stepfather akikemea Dani akimwambia don't do that, na Dani akamsikia. So kwa nini siheshimu mtu kama huyo? So mimi ningependa kusema wanaume wote wale wamezaa nje, any man learn from me. Learn from me. Learn from me. Nilisaidia Betty Bayo akiwa ndani ya ndoa, na Betty Bayo hakuniambia atarudi kwangu.